Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa vinakuja kuhappen baada ya Zari the Boss Lady kutua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, basi kitu kilichobakia sasa hivi ni kitendo cha Tanasha Donna Oketch naye kuweza kumleta Naseeb Junior katika kipande hiki hapa cha Tanzania, au kuweza kumleta Naseeb Junior katika familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiaminika kwamba kitakuja kutokea na kitakuja kuhappen kabisa, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ameweza kutoka, lakini pia kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa mwanae Naseeb Junior. So kitu hicho hapo lazima kiandaliwe ama kifanyike kwa Naseeb Junior kuweza kuletwa na Tanasha Donna Oketch katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kimekuwa kikisemwa semwa sana katika midomo ya watu, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kuja kutokea, kwa sababu tuliona hata juzi kati ambapo Naseeb Junior aliweza kuposti picha yake katika Instagram yake, basi tuliona ni jinsi gani ambayo familia ya Diamond Platnumz ilionekana kama vile kupenda, lakini pia kufurahishwa sana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akitamani kitu hicho hapo kihappen, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior for any means, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na akili kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao. So kitu hicho hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior amekuwa na uwezo mkubwa sana, lakini pia tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wamama ambao wanatakiwa wafanye juu chini waweze kumleta Naseeb Junior katika maisha ya Diamond Platnumz. So siku ambayo Tanasha Donna Oketch ataweza kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho watu wengi kusema za ukweli wamekuwa wakikisubiria sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba kama Tanasha Donna Oketch kweli atakuja katika maisha ya Diamond Platnumz, basi inaweza kuweza kuua ndege mmoja, ndege wawili kwa jiwe moja au ndege wanne kwa jiwe moja, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la mwanamke ambaye yuko very very creative, lakini pia yuko matured enough, so angeweza kumconvince. So bana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba kitu kilichobakia sasa ni Tanasha Donna Oketch kuweza naye kuja katika kipande hiki hapa cha TZ, kwa sababu ni kama vile fans wa Zari wameweza kulizika sana, wameweza kufurahi, wameweza kuona kwamba wao wameshinda katika ile baro yao Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Lakini kiukweli kabisa Tanasha Donna Oketch naye sasa inatakiwa aje ili sasa kila kitu kiwe kimebalance na kila kitu kiwe kimeanza upya, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kushuka kipande hiki hapa cha Tanzania anytime ambao yeye angeamua kufanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata kama sasa hivi angeamua kuja Tanzania, basi ingekuwa kwake simple, lakini yeye hawezi eti kujipendekeza tu ili mradi aje kwa sababu ya kubaro na Zari the Boss Lady, lakini angeweza kuja tu kwa mantiki fulani ama kwa jambo fulani la msingi. So bwana, Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wakiweka mipango ya kumtaka Tanasha Donna Oketch naye aweze kuja, aweze kumleta mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikiwa katika mipango, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikitaka kuhappen na kitaweza kuhappen tu for any means, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz akiamuaga jambo basi lingeweza kuhappen. So kila mtu amekuwa akiamini kabisa kama kweli Diamond Platnumz ataweza kuhakikisha na ataweza Kutaka Tanasha Donna Oketch aweze kuja katika maisha ya Diamond Platnumz tena, au angetaka Tanasha Donna Oketch aweze kuja hata kesho, basi angeweza kuamua na Tanasha Donna Oketch asingeweza kukataa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mtoto wake. So Tanasha Donna Oketch pia angerespect baba mtoto wake na angeweza kutekeleza kitu ambacho angeweza kuambiwa na Diamond Platnumz. So bwana, nyota ya Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema ni nyota ya chipsi yai, na ni nyota ambayo kusema za ukweli hakuna mtu yote ambaye angeweza kuikataa. So ni nyota ambayo imekuwa ikimpa mafanikio makubwa sana, lakini pia imekuwa ikimpa faraja kubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch for any means, na kila mmoja amekuwa akimzungumzia Tanasha Donna Oketch kwa mazuri, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na respect kubwa sana kwa kila mtu, na kila mtu akiamini kabisa mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana basi ni Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendwa sana mpaka na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye amekuwa akimzunguka kutokana na ile nidhamu ambayo aliyokuwa nayo, lakini pia kutokana na ile heshima kubwa sana ambayo amekuwa akijitunzia kila siku. So bwana, kama vile ambavyo kila mmoja amekuwa akijua kwamba upendo utabaki kuwa upendo, na Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kuwa na upendo mkubwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana day after day, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa juu ya upendo basi nani, basi lazima uelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana dhahiri kabisa na kinaonekana wazi ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz na asingeweza hata kumgea peni yoyote, na ameonekana tu yeye akimute na vitu vyake, lakini akionekana akiumia kwa chini chini sana juu ya Diamond Platnumz. Lakini still bana, wanaonekana kama watu hawa hapa wanapendana, lakini watu wakiwa tu wanaangalia picha lao ambalo wamekuwa wakilicheza siku zote, lakini kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia wako vizuri sana ni pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia so ndugu mtazamaji wangu, una kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika kitu chochote kile ambacho unahisi kabisa kitafunza mtu ama kitamuelewesha mtu vizuri, lakini usisahau kutumia lugha staha, lugha family, ili kila mmoja aweze kuelewa na kila mmoja usiweze kumkwaza. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.